Okay, yeah, for the sake of time I think tunaweza tukaanza. Kwa hiyo yeah, nawakaribisha kwenye video ya this week ambapo tutapitia analysis ya gold ya GU pamoja na GJ na kuangalia forecast ya next week. So allow me to start with GU as our favorite pair ambao tutapitia hizo analysis na nitaanzia pale ambapo tuliishia last week. So chart ambayo nimeproject sasa hivi ni chart ya GU. Kama unavyoona tukianzia na time frame ya 4 hours, kuna hizo trend line zetu kadhaa ambazo tulikuwa tushazichora. Ya kwanza tulikuwa tuna ya pili. Hii ya pili ukiangalia vizuri katika time frame ya higher time frame unaona price ilikuwa ina bounce several times, mara ya kwanza, mara ya pili, slightly hapa imepita kidogo juu, lakini mara ya tatu hapa tuliona ili bounce hapo ikaenda juu. Hiyo ni ya 4 hour. Tukienda kwenye time frame ndogo yake ya 1 hour tunaona price ilikuwa ina behave the same, only that sasa hivi unaona hizo movement ya price katika lower time frame. Na bila kupoteza muda naomba niende moja kwa moja kwenye 15 minutes na kuangalia wapi tulipokuwa na what we were expecting last week, na je kama ilifanyika kama hivyo au things changed around. So ukiangalia vizuri hapa kwenye trend line ambayo ilikuwa inatoka juu kwenda chini last week, was it, let me see, tarehe 16 Julai hii line ilikuwa broken kwa sababu kuna trend ya kwenda chini kama hivi. Hii ndio line yetu ikawa broken kwenda juu price. Then baada ya kuwa broken kwenda juu, what we usually have to wait ni kwamba price ije kuretest kwenye hiyo trend line. So kwenye kuretest of course tukaona price inaenda inaenda all the way mpaka hapa. So kama tulikuwa tu kwenye chart kwa muda huo kwa maana labda tumeweka alert or anything of that sort, maana yake hapa tulikuwa kuna entry yetu. So entry yetu kama ilikuwa ni hapo, kama ni swing trader, maana yake ungeweza kuihold hiyo entry mpaka kwenye TP2. So as we all know, tukishaona structure imekuwa broken to the upside kama hivi, tukaweka entry yetu, what we can do, we can take our Fibonacci kama hivi, then tuna measure from point A to point B ambapo ni hapo. Then ukiweka entry yako, stop loss yako utaiweka hapa around 1.337 1.33375, then take profit yako. So it depends, mtu mwingine anaweza akawa comfortable kuweka kwenye negative 27, lakini ukitaka kumaximize profits kwenye hii move, maana yake unaweza kuiteka katika TP2 ambayo ilikuwa ni around ile eneo. So after that then hii move, ngoja nichukue hii path, tunaona hii move ikatoka hapa tukaenda hapa then ika retest, then of course sasa hii ni movement tu ya kawaida ya price ya kwenda juu, lakini utakuja kugundua wakati ina move katika hii direction, ile trend line ya kwanza iliachwa, then tukaenda kwenye trend line ya pili. Utakuja kuobserve kwamba ilivyokuwa inaenda juu, maana yake ile momentum ya kwenda juu iliongezeka right after hii point ya tatu, nikimaanisha hii ya kwanza, ya pili, ya tatu. Baada ya tatu, then movement ya kwenda juu au momentum ya kwenda juu ikaongezeka. So let me just remove this one. Kwa hiyo price ikaenda all the way mpaka ikafika kwenye TP2. So after hitting TP2 tuliobserve vitu vifuatavyo. La kwanza tuliobserve price inaanza, tuliona divergence. Divergence ilikuwa inaonekana very clear, ikimaanisha from this point to this point, yeah, hata hii hapa price unaweza ukamove hata mpaka hapa, tunaona divergence katika price. Divergence nikimaanisha price huko inaenda juu, huku tunaonyesha kwamba price inaenda chini. Kwa ilikuwa ni divergence which indicates kwamba there is high likelihood ya price kufanya nini? Ya kugeuka. So but again, ukiona divergence haimaanishi kwamba ndio unaingia kwenye trade, kwa sasa zingine inaweza ika diverge hivi lakini ikaendelea tu kwenda juu, lakini hiyo ni indication kwamba kuna possibility ya price kufanyaje? Kugeuka. So mpaka kufikia eneo hili tunaweza kusema move ya kwenda juu ilikuwa imeisha. Kwa hiyo what we were waiting ni kwamba price iweze kubreak hii trend line ambayo tumechora ya pili, then i retest. Let me just remove this one and this. Okay, I can naweza nikaiacha hiyo. So ilivyofika tarehe ngapi? Ilivyofika tarehe 24, ilikuwa ni lini? Ilikuwa ni Alhamisi, Ijumaa. Tukaona price ika break hiyo trend line ya pili. Achana na hii trend line ya kwanza, tukaona price ika break trend line ya pili. So as usual, tukiona price ina break structure, then what we expect ni kwamba i retest. Na tukaona hivyo kwa broken hapa. Hii huwezi ukaregard kama ime retest kwa sababu ilikuwa haijafikia kwenye hii trend line, ikataka kwenda tena kwa mara ya pili ikashindikana, lakini mara ya tatu hatimaye tukaona price ika break, I mean ika retest hiyo trend line. So the question hapa inakuwa okay, sasa ikisha retest, maana yake hapa tunaweza tukaweka entry. Entry ya kufanya nini? Entry ya kusell, maana yake isha retest. So kisha retest tukaona move ya kwanza. Move ya kwanza nikimaanisha say kutokea hapa all the way mpaka hapa, hii ndio unaweza kuregard kama move ya kwanza. So what you can do ikitokea hii situation, maana yake unaweza ukachukua Fibonacci yako uka draw from point A to point B to point B. Point A nikimaanisha hii ya juu, hii to point B ya pili. Je, unaangalia je ina retrace at least kufika kwenye 23.6? Ya, unaona hapa kweli retrace mpaka kufika hiyo point. Kwa hiyo baada ya hapo then tunaona move ya kwenda chini ikawa kama tunavyoiona hapo kwenye chart. Kiukweli ilikuwa ni very good move kwa sababu price though ilikuwa ina react katika baadhi ya maeneo kama hili la kwanza hapa kidogo ili react, na utakuja kugundua price kila sehemu ina react. Ukiangalia kushoto unakuta kuna demand zone. Say point ya kwanza hapo kuna demand zone. Point ya pili hapa ili react japokuwa hapa ili break, lakini hapo kwa kuna demand zone all the way mpaka chini. Kwa hiyo anyway, hiyo move all the way mpaka hapa ilikuwa imeshafikia kwenye TP1, lakini tunakuja kuona hapa imefikia kwenye TP2. Kwa hiyo kama umeweka entry yako hapa, maana yake hapa ungeweza kucapitalize kupata how many pips? Let me just measure all the way mpaka hapa. Hapa tungeweza kupata pips kama 109 kama mtu ameweka entry yake hapa. Naelewa kwamba watu wengine kidogo wanaweza kawa na wasiwasi kwamba what if ikifika hapa ikageuka, hii move haiwezi kukamilika mpaka imefika kwenye TP2, nikimaanisha negative 61.8. Kwa hiyo move kufikia hapa ilikuwa imekamilika, lakini mwingine anaweza kusema, you know what, ngoja nisubiri mpaka labda price ikifika kwenye hii trend line ambayo inatoka huku juu. Trend line inatoka juu ni hipi? Ni hii hapa ambapo tunaona price ilikuja ika react kidogo ika break kwenda juu. Kwa mtu mwingine akasema, you know what, pale inapofika kwenye ku retest hii trend line mimi ndo na exit. Pia sio mbaya, lakini move ya kutoka hapa juu kwenda chini imekuwa completed kwa kufikia kwenye negative 61.8. Kwa hiyo yeah, in a nutshell that's how hiyo trades mbili zimeplay out. Ukiangalia hii ya kwanza though nadhani ilichukua kama siku 6 ya kwenda juu, lakini kama mtu ulikuwa patient enough ungeweza kucapitalize kupata, let me see, let's say mpaka hapa pips kama 180 ya, lakini pia mtu mwingine anasema, you know what, nasubiri mpaka ita break hii line, lakini anyway ikishafika kwenye negative 61.8 sidhani kama kuna haja ya wewe kuendelea kubaki kwenye hii trade, though najua haiwezi kugeuka yani kwa haraka, lakini ungeweza kupata hizo pips 200, 180 na huku kwenda chini tumeona kama 100 na kitu. So in a nutshell ndio hiyo GU, what we expect next week. So kiukweli mpaka kufikia Ijumaa price ilifika sehemu fulani ikawa ina consolidate.
Kama nilivyosema imefika kwenye hii line. So naelewa mtu mwingine anaweza sasa, you know what, ikifika kwenye hii line ilikuwa inabidi retest. Sasa hapa hatuwezi kupredict, yani we wouldn't know kama price inataka kwenda juu au inataka kwenda chini. So next week, kwa maana ya kesho, kuanzia kesho mpaka Ijumaa, we should wait until tupate further confirmation. Confirmation nyingine ambayo tunatakiwa kupata ni either price kama ikitaka kwenda juu itengeneze kitu kama hichi hapa. Kwa hiyo iko hapa ili eneo, then i break kwenda juu say mpaka hata kwenye huu mstari, then irudi retest huu mstari. Kwa hiyo hiyo kama inataka kwenda juu, lakini kwa hiyo lazima we need to wait until tumeona mstari umekuwa broken kwenda juu, then irudi, ikirudi then ikiretest pale ndo unakuwa kuna entry yako. Hii inawezekana sijachora vizuri, lakini retest inaweza ikatokea katika any point, inaweza ikatokea hapa, let's say ikatengeneza hii pattern mfano kama hivi. Yeah, inaweza ikatengeneza kitu kama hiki. Kwa hiyo ikitengeneza hivi au inaweza ikaenda juu zaidi ya hapa, inaweza ikaamua kwenda mpaka hapa. Lakini either way hii pattern lazima tuione ili tupate confirmation ya kufanya nini, ya kubuy. Na hii actually ukiona hii move ndio utabidi uchore Fibonacci yako. Fibonacci nikimaanisha kuanzia point A, point B, na hiyo ndio itatuguide kwamba ikirudi ka retest say hapa kwenye hiyo line hapa, naweza nikachora hivi, lakini naweza nikasogeza hapa. Ikiretest kwenye hiyo line ndio tunajua oh, okay. Kwa hiyo hii move ya pili tunategemea itaenda mpaka eneo hili hapa la juu. Kwa hiyo that's how I see the market for the next week for this pair. Nadhani utakuwa una swali Ray, hivi uko bado upo Ray? Maanake sio naongea peke yangu. Yeah, bado upo. Okay, sawa. Hivi by the way, last week wewe ulitoka wapi? Maanake inawezekana wewe ulitoka.
Ah, nilitoka ukirudi kama pips 100 na amini kasoro kama pips 80 na
Ah, okay. Nadhani basi itakuwa around ile eneo. Let me see. Let me see. Kama uliweza kuingilia hapa then 90 au 80 umesema 80?
80 na
Ah, okay. Kwa around ile eneo ambayo sio mbaya pia ya kama mtu kidogo unakosa confidence ya kusema kwamba sababu saa zingine tunaona labda price ina react this way, tunasema you know what haitwa nani, lakini ni kawaida movement, kwa sababu huku kushoto ukiangalia haya maeneo ya demand zone, kwa hiyo automatic price ikifika hapo lazima itarudi kidogo juu. Kwa hiyo anyway, sio mbaya.
Sawa.
Actually watu wengine wanaweza wakakwambia kwamba hata ukipata pips 40 zinatosha, 30 zinatosha, lakini kama ni swing trader na unataka ku maximize usiwe unaingia na kutoka, unasubiri tu mpaka upate hizo pips 100, ingawa sio guarantee, sio kila move always inatengeneza hizo pips nyingi. Saa zingine inaweza kuwa kuna move ambazo zinatengeneza pips chache.
Ndio.
Okay, kwa hiyo sasa structure hapa haijakuwa broken yoyote ile, kama nilivyosema, tusubiri kwenda juu, na kama itaenda chini again na nini ile ile, lazima tusubiri confirmation. Confirmation gani? Inabidi tuone line yoyote inakuwa broken afu ina nani inakuwa retested. So say kwa mfano kwa upande wa kama ni kusell, what I expect ni price irudi chini alafu ije i-retest. So mwingine hapa anaweza akasema ni retest, hii sio retest. Yani price lazima tuone kabisa imetoka kwenye hili eneo, si ndio? Alafu imeenda let's say mpaka hapa na actually ikija mpaka hapo maana yake hii structure ya kwenda juu itakuwa labda broken. Let me show you structure ya kwenda juu. Ili structure iwe broken we have to see something like this one. Itoke hapa price, unaona huko, unaona hii hapa hii structure ambayo tulikuwa tumechora mara ya kwanza lazima iwe broken. Kuwa broken kwa maana ya price iende beyond hapo, tengeze kitu kama hichi, alafu irudi, si ndio? Alafu ndo tuendelee kwenda chini. Kwa hapo kuna scenario mbili za kwenda juu na kwenda, oh, ya kwenda juu na ya kwenda chini. Nifanyaje tena? Yes, let's say mpaka hapa. Lakini again kama ukiona hiyo hii imekuwa broken, maana yake utasubiri entry yako inaweza ikawa katika hii eneo, lakini you have to wait. Na sio hii. Ukiangalia vizuri hapa si nimeiskip hii. Why? Kwa sababu hii hapa ndio structure kwenda chini. Hii hapa ni structure, price tulikuwa tunategemea itaenda juu lakini haikwenda juu. Kwa hiyo zote ni scenario ambazo kiukweli you have to wait mpaka uone hii structure imekuwa broken. So far you can't conclude kwamba price ita go beyond ili eneo.
You can't, yani you can't say for sure, yani mpaka uone imefika hapa sasa, ah, okay, ile structure ya kwenda chini imekuwa broken, then I can put my trade for a sell around this area, lakini mpaka you have to wait and see. Okay, so that's how I see the market. Kama hakuna swali, lakini overall ukiangalia, I don't know, mimi nikiangalia haraka haraka nahisi kwamba price inaweza ikataka kwenda juu, yeah, lakini I can't tell, lakini ukiangalia tu hapa haraka haraka naona price inaweza ikataka kwenda juu, ika break labda kwenda juu then ikarudi chini. Hasa kwa sababu ukiangalia kushoto zaidi utagundua move hii ya kwanza ile ya kuna move fulani ambayo ilikuwa very aggressive kwenda to the upside. Alafu tuna move hii ya kwenda chini haikuwa aggressive kama ile ya kwenda juu. Then ukiangalia hapo unaweza ukasema wengine hii sio move ya aggressive ukilinganisha na hii, lakini bado I see ili eneo buyers wako very much interested kubuy, na that's why ndio maana tuliona hii move ambayo nimetoka kuionyesha hapo ya kutoka point B. Okay. Yeah. Yes, I mean last week kiukweli part of it ilikuwa ni nzuri kwa sababu ya hii move ya kwenda chini, lakini kama ungeweza kuwa mvumilivu ungeweza kupata hiyo move ya kwenda juu. Okay, so kama hapo tumemaliza, let me just move to the next pair. Next pair, ngoja niangalie gold. So unaweza wakasema gold, je, ilikuwa kuna opportunity last week? Na I would say yes and no, inategemea na wewe unataka ku capture move yenye ukubwa kiasi gani. Mimi kiukweli ni one of the people ambao napenda ku capture move kubwa. Kwa hiyo ukiangalia kwenye 4 hour, this is how we see gold. Gold ime break line ya kutoka juu. Actually ilikuwa imebakiza move moja ili iweze ku break hii point ambayo ilikuwa ni around 3,500, yes. Kwa hiyo ilikuwa imebakiza yani kama vile move moja tu hapa inge break this high, then ingeenda ku break all time high ambayo ilikuwa around 3,500. Haikufanikiwa however, lakini ukiangalia kwenye 4 hour kiukweli ili eneo linaonekana ni eneo ambalo sellers wako very much interested, ndio maana unaona kila mara price mara ya kwanza imeshuka, mara ya pili imeshuka, mara ya tatu imeshuka. Kwa hiyo probably it's one of the areas ambao buyers wanapata shida sana kui break. So hiyo kwenye 4 hour, lakini nikimove kwenda kwenye 15 minutes tuweze kuona structure. I hope hii mistari haichanganyi watu. Na watu wengine kidogo tushaanza kujua jinsi tunavyoichora, lakini inaonyesha trends tofauti tofauti. Trend ya kwanza mfano kama hii hapa ya kwenda juu, price tulikuwa tunategemea itaendelea kurespect ile eneo na kama mtu ungeweza kuweka entry, however hapa confirmation ilikuwa kidogo hamna unless labda mtu unaweka entry based on momentum, lakini price iliweza kubreak ili eneo, lakini hatukupata confirmation ya ku retest hii trend line. Kwa hiyo tuliona tu move haraka haraka. Ukijaribu kuchora another line ya kutokea ili eneo close to price ilivyo break another line, tunaona hii hapa move, another move, ikimaanisha hii inakuwa steeper compare na hii. Kwa hiyo hapa kwa kuna move of course nyingine ya kwenda juu. However, kama ni trader ambayo unapenda, I mean, hata move ndogo haina shida, probably baada ya break hapo ungeweza kuweka entry yako ya ku sell, sababu always tuna break na kuretest na ku break na kuretest hapa, yani hii ilikuwa ni trade nzuri. However, sasa unaweza kusema sasa kama iki break na kuretest hapo unaangalia eneo gani? Obviously, mtu mwingine anaweza akaangalia the next stopping point ambayo hapa naona kwenye hii zone, au mwingine angekuwa aggressive akasema, "You know what, nasubiri kwenye zone inayokuja kwa sababu hii move, I mean hii break ilikuwa ni intense."
Ripoti ndogo.
Yeah. However, kama ukuweka entry yoyote ya kusell katika hilo eneo huku kwengine, kulingana na strategy tunayotumia kutrade ya kusubiri ku break na kuretest trend line kidogo hapa inge nani. What I was expecting hiyo last week ni kwamba price ingeweza kufanya kitu kama hiki, inge break say especially kwenye hii line ya pili. Hii line ya pili to me it was important kuliko hii ya kwanza. Kwa hiyo labda tulikuwa tuna expect tufanye hivi pap, alafu ije retest hapo, kwa kuna entry yetu nzuri zaidi Ije chini. Na hapa again kama ingetokea hii, maana yake tungechukua Fibonacci yetu. Always tunaangalia move ilipoanzia, tuanzie hapa, tunaangalia move ilipoanzia kwa point A, point B, tungeweza kuweka hivi, then tunge expect hapa ndo take profit yetu ya pili, kwa maana hii move ya kwanza, I mean move ya kusell ingeishia hapo. However, haikutokea. Ikitokea, isipotokea, hatuweki trade. At least for me, mi siwezi kuweka trade kama sijaona proper retest. So yeah, kama sijaona proper retest siweki nani. Proper retest to me kama nilivyoonyesha hapo mwanzoni, ingetoka na kurudi. On the other side, ukiangalia hii move ya nani, tunaona kabisa price ilikuwa ikifika ile eneo afu inarudi chini, inafika inarudi, inafika inarudi, lakini finally tukaona buyers waka step in, lakini wale wako step in kwa kishindo, lakini ukaona price kaendelea tena ku drop. So what I was expecting the same same week, baada ya kuona price imekuwa broken kwenda juu, I took my Fibonacci again kuanzia point A to point ambapo naona price imeenda chini ambao ni around this area. Kwa hiyo hii hapa ni move ya kwanza pap, alafu hapa ime break. Kwa hiyo nasema, you know what, hii ni point B. Kwa hiyo what I was expecting kama price ingeenda ikafika kwenye TP2 ambayo ilikuwa ni around this area na ili mark hivi. Kwa hiyo ukiangalia mpaka kufika jioni ilikuwa inafika hapa, inafika kwenye TP1, haitaki kuenda mpaka TP2. We can't predict kiukweli market kwa sababu ukirely kwenye hii mistari nyingine unaweza kusema, you know what, hapa price inaenda juu, lakini that is not guarantee. Lazima tusubiri confirmation, na confirmation yetu hapa for this case tunabidi tusubiri price ije retest kwenye huu mstari. Ene unaonekana very steep, lakini retest alafu uende juu na ikiretest hapo, kikweli tutakuwa kuna move kubwa na ni nzuri, kwa sababu kwanza itakuwa ime break this low, na kama ime break this low itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa maana yake tunaangalia nyuma zaidi, maana yake hii structure ndio inakuwa ina prevail. Kama itafanikiwa ku break this low and then this low, then structure yetu itakuwa ni hivi ya kwenda juu. Let me show you. Itakuwa from point here hapa, kwa sababu itakuwa haijakuwa broken, alafu to hapa to hapa, alafu sasa hapa tutakuwa tunaitafuta, oops, tutakuwa tunatafuta price itakapofikia. Let's say mimi kama ni kuchora nitachora let's say hivi. Kwa nitachukua again Fibonacci yangu na kuchora hii move. Na Fibonacci yetu ukichora kuanzia hapa, let me just go to 1 hour time frame. Nataka nionyeshe kama ikifanikiwa ikaenda hapo chini kabla ya kwenda juu. This is what I am expecting. Kwa hiyo Fibonacci nachora point A to point B all the way mpaka hapo. Kama ni swing trader kama mimi, then mtu unaweza ukasema, you know what, nasubiri mpaka ifike hapa. Kwa entry point yako inaweza ikawa kwenye line hii, then take profit yako kaiweka hapa. Let me just take this long position na kusema kwamba ikifika hapa then this is our expectation. Ni move kubwa, lakini ikitokea hicho kitu, hii ni very very possible kwenye hii pair gold, na hapo na maximize kwa sababu kwa gold hii move inaweza ikachukua, I don't know, labda siku 3 siku 4 imeshafika hapa. Yani kwa gold hata tusishangae kwa sababu ina move haraka. Ukiangalia mtu mwingine, ah, you know what, hapa mimi siwezi kusubiri hizo siku zote, lakini mimi that is what I see with gold kwamba tutaenda chini kidogo alafu tutaenda juu. However, tukishindwa kwenda hivyo juu, let me just remove these ones. Tukishindwa kwenda juu hapo, itabidi tuangalie move ya hapa kwenye sell, kwa sababu isipofika hapa kwa ajili ya kuretest, things may change and our bias may change. Ikichange our bias, let me just remove these ones. Bias ikichange pia kunakuwa kuna change of plan, nikimaanisha hauwezi ukakariri tu kusema, you know what, hapa tuta sell ikifika hapa. Hapana, kuna kitu kingine ambacho kinaweza kikatokea, say isipofika hapo kwenye TP2, lakini ikafanya hiki kitu, say ikafika hapa ikaenda hivi ikarudi hivi. Sasa ikiona hii structure imebadilika namna hii, maana yake bila kufika hapa kwenye TP, kwa sababu what we are expecting ni kwamba ifike hapa. Ukiona hivyo, maana yake sasa point A point B haiwi tena sasa kutoka kule juu kuwa hapa, point A point B inakuwa hapa mpaka hapa. Kwa hiyo again, let me just remove this one.
Again Fibonacci yetu kama tunachora, tunaanzia hapa juu tunaenda mpaka hapa. Kwa hiyo we have to be flexible. Mara ya kwanza point A, point B ilikuwa ni kutoka hapo juu mpaka hapa. Sasa hivi point A na point B imebadilika. Why? Kwa sababu price imetaka kwenda juu kabla ya kwenda chini. Na ikitokea namna hiyo, maana yake sasa hata sisi tutabidi tubadilishe bias yetu. Maana yake hapa tutabidi tuseme TP2 itabidi iwe somewhere huku chini. Na actually ikitokea hivyo, hata let me just show you. Ikitokea hivyo, maana yake hata hii trend line yetu itabidi tuibadilishe, tuitoe hapa tuipeleke somewhere hapa. Lakini why am I saying this? Nasema hivi kwa sababu saa zingine watu tunaweza tukawa tukariri kwa sababu you know what, price nilikuwa nategemea itafika somewhere hapa kwa ajili ya TP1, I mean TP2, lakini ikaenda tena juu. Kwa hiyo uwezo ukasema unang'ang'ania hii hapa ndo kama valid break. Ukiangalia kwa macho hii na hii move itakuwa ni kubwa zaidi kuliko hii ya chini. Again kuna trend ambayo inafuata, then imekuwa broken kwenda juu, kwa maana ya point hii hapa ime break kwenda juu, then tunategemea iende chini. Na ikienda chini zaidi, maana yake itakuwa ni nzuri zaidi kwa mtu ambaye anasubiri for buys. Kwa mtu ambaye anasubiri sales za hii pair ya gold, inabidi asubiri sasa price iende ka retest kule juu. Kuretest ikimaanisha nini? Kwenye hii hapa trend line. Kwa hizo scenario zote ambazo nimezitoa, yani zote naziona, sidhani kama zita nani, lakini we are waiting for price to retest hii line, then tuweke sell yetu kubwa, au ije retest kwenye hii line pia tuweke buy entry ya buy au positions za buy. Okay, oh, 10 minutes to go. Anyway, ngoja nifanye haraka haraka. Nadhani hapo nimemaliza kwenye hiyo pair. Let me just move to GBP JPY. JPY so far sidhani kama iko tayari kwa ajili ya buys. Structure ya kwenda juu ya kwenda chini nadhani I would say haijakamilika. Nikiangalia kwa kutumia Fibonacci yangu hapa tuko kwenye 15 time frame, point A, point B mpaka ili eneo, ikimaanisha hii movement hii hapa, namaanisha movement ya kutoka hapo kuja hapa. So hapa kuna TP1. TP1 ishakuwa hit, alafu tukaona structure ikaenda hivi juu. So what we are waiting ni kwamba price ije iende mpaka kwenye hili eneo ya ikienda mpaka hili eneo hapa, tunaweza kusema hii move ya GBPJPY imekamilika. However, price ikifika ile eneo we need to have confirmation for buys. Yani without confirmation kiukweli hatuwezi kuweka entry hapo. Tunaweza tukaweka endapo tumeona confirmation. So confirmation unaweza kusema ni nini? Kama price ikifanya kitu kama hichi, kwa mfano natoa tu mfano kwa sababu sioni vizuri, ikaleta kama kitu kama hiki, alafu ikaenda tena juu, alafu ikaja ka retest. Let's say hii hapa ni line ambayo tutachora. Natoa tu scenario hapa, naweza nikaishusha kidogo chini hii, labda mpaka ili eneo. Kwa ili tuweze kubuy we need to see this structure kwamba price ina respect, alafu ina break kwenda juu, alafu inakuja ku retest. Hapa ndo kutoka kuna entry yetu. Otherwise we can't jump and say kwamba you know what, hapa lazima itabuy. Of course I'm very much interested kuona price itakavyokuwa ina react kufika ile eneo. Yeah. So that is how, lakini pia mimi sipendi kuinani sana kwa sababu actually ina movement ambayo kidogo haiko so much clear, lakini structure of course imo katika hizi moves zote. So that is how I see the market. Unfortunately leo tuko wawili tu. Siku nyingine nitakuwa na rekodi tu alafu nitakuwa na post tu. Ray, najua umecapture move nyingi wiki hii.
Yeah. Nimekutana na movement tofauti tofauti na pia nimeweza kugain kutokana na hizo movement. Ya pia kitu ambacho nimekiona pia kwenye hii GBPJPY ni kama ulivyoelezea, hatuwezi kujiamini kwa sababu still movement inaonekana inashuka chini. Kwa cha msingi na cha muhimu ni mpaka tusubiri confirmation chini ndo tunaweza kupata entry ya kubuy, lakini kusema kupata entry ya kusell mpaka muda huu hakuja kuwa na Dalili ya haraka au ya kirahisi kusema tunaweza kupata entry ya kusell, ila ya kubuy kama ulivyoelezea na ninachokiona pia kwenye chati yangu ni kitu ambacho kinasubiriwa kutokea. Kama itaonyesha hiyo movement, tunaweza tukapata pia entry ya kubuy, lakini otherwise pia ya tuko pamoja, nime understand vizuri.
Yeah, nilikuwa najaribu kuangalia hapa kwenye hii structure ambayo ya kusell ilipo originate. Let me just go to, ingawa hii time frame hivi advised sana, lakini let me just show you something kwamba price mara nyingi waga inapogeuka kuna vitu ambavyo waga inatuonyesha, na kama tukipay attention huwa tunaziona hizi structure kwamba price ilikuwa inaenda juu, then tukaona ika break, ikatuonyesha entry. Najaribu mfano hapa, let me just go to 5 minutes. Yeah, kwenye 5 minutes tunaona hapo price wakati imegeuka ni ka structure kadogo ndio, lakini ukikazoom vizuri utaona price kweli ilikuwa inaenda juu, lakini we were waiting for price to break ako kazone, na mara nyingi inaanza kwenye zoni ndogo zinakuwa broken alafu inakuja kwenye kubwa. Kwa hiyo the same with GU. Kwa hiyo hata GJ na yenyewe ina structure pia ya kubreak. Kwa hiyo hapo ukiangalia ukachora ka mstari kwamba kuna a certain pattern ya kwenda juu, unaweza hata kuanzia chini huku. Why? Kwa sababu kuna pointi ya kwanza, pointi ya pili, hii imevuka kidogo, au saa zingine unaweza kuadjust line yako ikaja hivi. Ukiangalia hapa, yani you can clearly see kwamba price ime break hii structure alafu imekuja ku retest. So na hii ndio ilikuwa ndio move ilivyoanza kutokea. So hapo unaweza ukasema ilikuwa ni minor structure, kwa hiyo hii movement of course iliendelea tu kwenda mpaka chini. Kwa kama mtu ulikuwa umeihold hiyo trade, maana yake unaweza kuendelea kuihold mpaka utakapofikia TP2. Though najua kama price ikianza ku retrace kama hivi, mtu mwingine anaweza sema, "Ah, you know what, hii inawezekana iko invalid." Hapana, haiko invalid mpaka pale inapo hit TP2 kwa maana ya kucomplete hiyo move ya kwenda juu. Na inaonekana ukiangalia hapa ilikuwa imeanzia hapa all the way somewhere mpaka hapa. Of course hapa TP1 ilikuwa ni hapa, lakini ulivyoona move ya kwenda hivi juu, maana yake okay, hapa ina signify kwamba sasa hii move ya hapa imeachana nayo, lakini imefuata move nyingine, nikimaanisha hii hapa, kimaanisha this move. Na nikiangalia price katika hii pair naona kabisa inataka kunani, inatoka inaenda hapa, alafu tena tunakuja huku chini. Kwa hiyo hii maana yake hapa ni kama vile tumeachana nayo, lakini this is what, kwa sababu price actually haija break. Ukiangalia ukichora Fibonacci kutoka point A point B, utakuja kugundua price haija break hii structure, kwa sababu inge break hii structure maana inge go past hii 120 ambayo 200. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni iko kwenye structure ya chini. However, mimi kiukweli bado nasubiri for a buy kwenye hii pair, though of course it took a while ku mature, lakini ikifika huko nikiona hiyo structure imekubali kwa maana ya price inaendelea kwenda chini, lakini tunaona kuna move ya kwenda juu hata kama ikiwa kidogo, then I'll be looking for a buy katika hii pair. Okay, so that's how I see. Kwa hiyo next week tusubiri hizo move then, kwa sababu saa zingine watu wengine wanaweza wakakimbilia, mfano unaona hapa price, ukiangalia hii trend line ambayo nimeichora kutoka huko chini kwenye 4 hour inaonekana vizuri kwamba price ilikuwa na respect several times katika hiyo trend line. We can see, yani hii inaonekana, nadhani sio nilitupa kwenye nani, unaona kabisa kwamba price ilikuwa inafika ili eneo ina bounce. Sasa hivi iko somewhere hapo kwa what we expect. Unaweza kusema, you know what, iki bounce, no, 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 iki bounce peke yake haitoshi, inabidi uone hiyo pattern ambayo nimesema, then hapo be more than happy au utakuwa comfortable kubuy. Lakini sasa hivi kiukweli unaweza kukimbilia kubuy kwa sababu who knows what if iki break hapa alafu haionyeshi any dalili kwamba inataka kupanda juu.
Kweli.
I mean, yeah, kupanda juu maana yake inataka kuendelea tena kushuka chini. Na kama nilivyosema, ukiangalia ile eneo price imefika several times. Ukiangalia hapa ni kama inataka kufanana kama gold, ingawa hii iko tofauti kidogo. Hapa mara ya kwanza, mara ya pili, hapa imeenda kufika.
Kwa hiyo this is a point of interest ambayo I see buyers wanaweza wakatamani kuibreak ili waende to the upside. Okay, so kama hakuna lingine, then let's get ourselves prepared kwa ajili ya next week na yeah, kama watu kwenye challenge nadhani wataweza kufanikiwa hiyo next week kupass hizo challenge zao, including yourself, by the way. Au ushapass?
Yeah. Hapana. Bado.
Haya, sawa. Wengine nadhani watakuta hii video imekuwa recorded. Nadhani wengine wameshindwa nani kaniambia atashindwa kujoin, lakini anyway, sio mbaya, nadhani watakuta hii video na whoever atakuwa na watch kwenye YouTube ataweza kubenefit from this analysis. Okay, see you next week. Bye.
Okay, bye.